Mambo ya goons, kwa sababu I know there are people here and they are in the government na ndio wanaongozaga goons. Please, wacha Linda Mwananchi ikuje ifanye kazi yake, izungumuze. Wageni ni kama mtoni, wakikuwa wanasemaga namna hiyo, watakuja na wataenda, lakini msikize maoni yao, lakini msilete farakasi. Naye nyinyi mkikuja leader ground, msikuje kutusi wengine. No, kujeni kwa amani. Kama mnasema nyinyi ni viongozi, come and promise the people peace. Come and promise the people. Kama ni vita ya ODM na ODM, msituletee. Sisi ile kitu tunataka hapa, tuko kabila zote, we are about 47 tribes here. Hapa hakuna ODM peke yake. Kama ni vita ya ODM msituletee. Mkuje mfanye peace because you want future, you want to be leaders. Mjiuze kwa amani. Nakuru there are all these tribes. Hiyo ndio tungesema mlinde kwa njia mzuri. Na mimi naomba rais, anaomba pia Murkomen. Hii mambo ya goons hii, umefanya vikao na umezunguka Kenya mzima na tukafurahia ukiunganisha na kufanya polisi wakuwe nini na AP na nini wakuwe peace. Lakini I want to tell you, ninaona mumeweka ate kuna askari wamewekwa by law ate hawa watakuwa akilinda stima, wengine watakuwa akilinda reli, wengine watakuwa akilinda pipeline, wengine watakuwa akilinda nini, all these things. I want to appeal to you. I'm also your brother, I'm a senior than you. Hiyo vitu mmefanya mweka haitatusaidia. If you want to be helped and it is in your hand, Murkomen, it's very simple. Strengthen administration. Strengthen administration. Hiyo pesa yote natupatupa huko, that money put kwa administration. Waweze kuwa machiefs wana nguvu, machief wana security yao, wana askari, because hawa ndio wana arrest pombe, hawa ndio wana arrest mambo yote ile mabaya kwa ground, mambo ya dispute, na kazi yenu itakuwa rahisi. Administration today, hii serikali mumeweka hao kando, they are not participating anywhere, but one day mtawatafuta. Mkono ya serikali kama utakuwa na mjumbe Karen ama governor Karen, mkono ya serikali is administration, but mumeweka hao kando. Hata mikutano ikipangwa, they don't know, they are not involved. Mkachukua wanasiasa, wanasiasa waleta watu yao, walete MP wale wanasikizana, walete watu, wa mobilize watu. It is not affecting the ground, it is messing the ground. Make sure administration ile ya zamani iweze kuwa na nguvu. Hiyo mnasema askari sijui group sita, it will not help. Waste of money. Ni kiraka kuweka juu ya kiraka ya suruali, it will not help. Kama suruali imepasuka, imepasuka. Don't put the kiraka, buy another one na uishone ikiwa na material ambayo inawezekana, na material ambayo inawezekana is administration. Hata mfano nipeane hii mambo ya Kikuyu. Mambo ya Kikuyu, everybody knew there would be a problem. Kimani Ichung'wah anajua anaenda kupigwa kwake na ako na viongozi wake. They must resist. Kwa sababu naye Gachagua akikuja anakuja kuwafukuza. They must resist. Gachagua naye lazima angekuja na watu yake kwa sababu anaogopa Kimani asikuwa amemobilize. Ni nani angeamua hiyo? It's not Murkomen, it's not the president. If there is administration, hiyo ni kazi ya DC. Tulicommend hii mkutano italeta shida na watu watapigana. Kwa hivyo anasema I recommend hii mkutano ivunjwe. Lakini kusema ati mtafanya opposition kuwa popular mkikataza kukuja, let me ask you the government. Saa hii magari iliharibiwa, watu walipigwa, watu walikuwa looted, maduka ilifungwa. Are you going to be popular because of that? You're not going to be popular because of that. This country we have failed kukosa kutumia sheria. Let's use the law the way it is. Tukitumia sheria vile ilivyo, tutalinda nchi yetu ya Kenya. Lakini without kuweka nchi hii mzuri na tufuate sheria, because you are not following the law. Look at now IEBC. They are the people supposed to stop people doing early campaign. Kwa sababu imemix watu, imeloot watu, imeua watu. IEBC cannot do that because nyinyi yote mko kwa gari juu. Kazi yenu ni mambo ya siasa. We started politics immediately after the election. People have suffered. Na watu wameiba pesa. Wanatumia pesa kwa wananchi kwa ground. Kuwapea pesa. You are confused ground completely. Lakini sasa ile sheria inasema ni 6 months ndio uchaguzi, ndio siasa inafunguliwa. Ndio sheria ile inasema pia that civil servant wana retire 6 months before the election. Ama si namna hiyo? Hiyo ndio sheria. Sasa wamefanya mwaka 4, Civil servant wanakuja sasa kuretire waanze siasa, watakuta nini? Kama watu wamefanya siasa miaka ngapi? Miaka 4, miaka 5. So we are not using the katiba at all. Tunatumia jungle laws na mafikirio na chuki na ukabila, kabila hii. Ukisikia wengine anasema nyinyi wa Kalenjin, mwingine anasema nyinyi wa Kikuyu. Kwa nini tusitumie jina vile watu wa Rift Valley wanasemaga sisi watu wa Rift Valley? And they are all tribes, but they say sisi watu wa Rift Valley. Sijasikia wengi wakisema sisi wa Kalenjin, kwa sababu hata Kalenjin haiwezekani mtu kusema sisi wa Kalenjin because they are also sub-tribes. Ni wengi wanasema sisi watu ya Rift Valley. Hata Central, msiite watu ya Central ati hawa wa Kikuyu. There are many people who are there in Central and they are supporting the government. Kitu kingine ningetaka kusema rais, na hiyo natuma kwako rais direct. If nyinyi mko na shida na mnapigana na Gachagua, which we know, don't involve Wakikuyu on the jina Kikuyu. Mwanza kuwasumbua kwa serikali, mwanza kuwasumbua kwa sehemu zingine. Please, we are some of us Kikuyu na wengine Kikuyu wengi, they are supporting you. Lazima ujue hii mvua ilianza kunyesha wapi. Tunaona kwa serikali, tunaona watu wakiajiriwa, we know how it is going. Sasa kama ni hiyo, then it will go tribal, kwa sababu nakuta watu wale walisaidia na wale wataweza saidia waliwachwa nje, then the end of the day itafika mtu atafute kiti yake aweze kujisaidia yeye mwenyewe, and these are the things going to mess this country, eh? Na kutana na wengine hapo, nasikia vile mtu nasikia akikwambia ile mambo anazungumza ni mambo mabaya sana, na sisi tuko hapa Rift Valley. Nakutana na wengine hapa, watu wetu wa Rift Valley, nyinyi Ngunjiri, nyinyi watu wa Central, nyinyi, what a nonsense. Kuna mtu alifanya application azaliwe pale zaliwa ama akikuwa Mkikuyu ama akikuwa Mkalenjin ama akikuwa Mjaluo ama nini. Stop those nonsense. Ati Mkikuyu yuko hapo anamwambia wewe Mkikuyu wa Central wewe. Those are bad things and it's going on, na itafanya nchi iforce watu waende basi pahali moja, kwa sababu waitike hawa ni Wakikuyu. Wale wengine tena pahali nyingine waitike hawa ni Wakalenjin. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Wakisii. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Waluhya. Sisi ni Mijikenda. Where are we taking this country? We are messing this country. There are important things we need to do to save this country. Na mtu ajue mdomo ni kiungo kidogo, yaweza kulaani na yaweza kubariki. Tujifunze tukae katika mkono ya Mwenyezi Mungu na tuweke amani mbele. Peace, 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 peace ikuwe frontline. Ikikuja one term ikute peace, ikikuja two term ikute peace. Otherwise hata wale wataweza kushinda both serikali ama opposition, wakishinda, what will happen for the 5 years again? Bado tutaendelea na vita, kwa sababu hao watakuwa wakipiga hao wengine na hao watakuwa wakipiga wengine. Is it how is it going to go? It will happen. Lakini tukishinda kwa njia ya haki na njia tumepoesha nchi na njia tumetoa ukabila, then hata election ikifanyika wale watashinda, it will be peaceful. But other tukienda namna hiyo, hata wale watashinda, then the other group also will be in the opposition, disturbing Wanjiku, disturbing mtu ya chini. Why are we not seeing those kind of things? Kuna watu retired officers, madisi, madio na watu wengine wako kwa ground, nyumba kumi. We are just wasting time kuzunguka na wale wamechaguliwa na wao wanaita wale watu wanafanya siasa yao. What about hao wengine watu watafanya nini? They will be forced to look for the camp where they can go. Eh? Kwa sababu sasa ukisema mikutano inapangwa na wanasiasa. Wanasiasa kama ni governor anaita wajumbe yake. Wajumbe yake anaita watu yake. Then wakifanya namna hiyo, then wale wengine wote wataenda wapi? Ni nani anawachunga? Your Excellency, ulienda Nandi wewe mwenyewe ukaambiwa na Wanandi, na Wanandi they talk the truth, wakakwambia wewe rais, term yako ni ngapi? Mbili. Lakini watu wengine yote hapa chini one term. Si uliambiwa namna hiyo? Hata sehemu nyingi unaenda watu wanakuheshimu kama rais, wanakusikiza, lakini chini wanakwambia one term. Nakwambia ile watu wamekuharibia ni wale unazunguka naye, na kama hujaambiwa na intelligent, let me tell you, kwa sababu mimi siogopagi kusema ukweli. Hata ile watu walipiga tear gas huko Nyeri, sijui Murang'a, kwa kanisa inabebeshwa wewe, and it was not you. Ni ile watu mnafuatana na hawa, there's a women rep na SMP, hawa ndio walipanga hiyo mambo ya tear gas.
But you did not talk. Nobody talks. Hakuna mtu asimamisha hiyo maneno isipokuwa Murkomen alitaja hiyo maneno. Nobody else. Sasa hiyo mzigo yote usipoongea inawekwa mzigo yako. Wacha mizigo ya watu, Your Excellency. Fanya maendeleo, fanya mambo yako yale mzuri unafanya, wachana kubebana na watu ambao wanakubebesea vita ambaye si ya haja hata kidogo. That's all, those are my words.